Pale Buguruni hapa na TBL wamepata tuzo ya Kizibo cha Dhahabu. Unazungumziaje hii tuzo?
Kwanza mimi niwapongeze, inaashiria kabisa kwa wamefanya kitu kizuri, na pia napenda tu kuambia Watanzania kwamba wasapoti kile cha nyumbani. Unajua, na mimi nimekuja kutoa support yangu hapa TBL, kwa mimi nawapongeza sana, sina mengi zaidi ya pongezi.
Umeona tuzo, makampuni mengine ya bia yanajifunza nini kupitia TBL baada ya kupata tuzo hii?
Wajifunze, watengeneze kitu cha nyumbani. Unajua nilichokipenda kutoka kwa TBL ni kwamba ametengeneza kitu cha nyumbani. Kwa makampuni mengine yasiige kutengeneza vitu ambavyo tayari vimeshatengenezwa, wabuni, ubunifu ili tuweze kwenda kimataifa zaidi.
Gharama ya tuzo hii ni zaidi ya bilioni 2 za Kitanzania. Leo ukipewa hii tuzo utaifanyia nini?
Kitu nitakachokifanya mimi ni kuitangaza tu.
Tumekupa, yani wamekupa moja kwa moja uende nayo.
Nitafurahi nimepewa, lakini kwa nini nipewe? Lazima niwe na sababu ya kupewa hii tuzo. Kinachonifanya kuwa mrembo ni kwamba ni product zangu, Ibi Scrub na Ibi Mask ndio zinanifanya niwe mrembo kwa sababu ndizo ninazotumia.
Tutarajia utakuwa Miss Tanzania.
Yep, kwa nini nisiwe? Mtarajie kama nitakuwa Miss Tanzania kwa sababu mimi ni mrembo, ni mzuri, najiamini, na akili na kila kitu. Vigezo vyote vya Miss Tanzania ninavyo isipokuwa urefu tu ndio nimekosa, lakini pia nitavaa viatu virefu ili niwe mrefu. Karibu.
Bwana, tupo pia na mkali wenu. Mambo vipi mwanangu?
Mambo poa kabisa.
Bwana, tuko Buguruni hapa na nyuma yako kuna tuzo kubwa kabisa, gharama yake bilioni 2.
Naam, naam. Ya, nimeiona ndugu yangu, na bora umeniambia, bila hivyo sijui ingekuwaje yani.
Usije ukakimbia nayo tu ndugu yangu. Tuambie unajisikiaje kwanza kuwepo hapa na
Ya, nimejisikia vizuri, nimejisikia vizuri na mimi nahisi nina nyota ya kupata tuzo hapo mbeleni. Ya, kwa sababu tuzo hii ni tuzo kubwa, ni tuzo yenye thamani kuchanzoma na TBL kupewa. Kwa hiyo nimejisikia furaha, ni miongoni mwa watu ambao bwana nimepiga nayo picha. Unajua napiga picha na kitu chenye thamani ya bilioni 2. Unajua japokuwa mimi suni na mimi nitapata dola milioni 10 kutoka kwa Michael Tyson kama alivyotangaza, lakini pia nimefurahi kupiga tuzo hii, yani nimefurahi kwa kweli.
EBITOKE ni mmoja kati ya wasanii ambao ulifanya naye kazi muda mrefu. Yeye kasema atumii gambe, wewe unatumia gambe?
Yeah. Mimi natumia gambe, natumia
Safari Lager, Kilimanjaro, ipi unatumia?
mimi bro gambe sichague, Safari Lager, Kilimanjaro, twende mradi kitu chochote ambacho kinaitwa kilevi, mimi niko vizuri sana.
EBITOKE anaenda kugombea umisi 2020 sasa. Wewe unamwambiaje? Unamshauri nini?
Fresh kwa sababu ana vigezo. Ana mtoto, ushansoma hajazaa, hajafikisha miaka sijui mingapi. Kwa hiyo ana vigezo, mimi namwombea afanye kwa sababu kikubwa yani usiogope kufanya kila kitu katika ulimwengu, imadi malengo yatimie. So ni kitu sababu hata mwenyewe mwakani naenda kugombania Miss Tanzania, ni kitu ambacho kinawezekana bado kabisa.
Na wewe mwakani unagombania Miss Tanzania.
Yani kwa sababu sina mtoto, ushansoma pia ni handsome kwa hiyo hivyo.
Una vigezo na wewe?
Mkali wenu, kuna picha ambayo inasambaa umepaka nayo makeup, ni kitu gani ambacho kinakuja?
Yeah, hii ni project, unajua ni project ambazo ipo na of course niko tunashoot tangazo la watu linahusu saluni, yani kuonyesha kwamba hivi. Kwa hiyo nimefanya vile, unajua tena nimefanya vile wabongo tena hivi na hivi, lakini mimi najua nini nakifanya. Oh, mchele hivi na mimi sio mchele mama, mimi niko vizuri.
Haina noma mwanangu.
Asante sana.